Tukisonga mbele, tukiangazia taarifa ya awali kuhusiana na kesi ya Kawira Mwangaza, wenyeji wa kaunti ya Meru wameishukuru Seneti kwa kutatua tofauti zilizokuwa kati ya gavana wa Meru na wawakilishi wa wadi. Kawira Mwangaza aliondolewa na kamati ya Seneti lawama zote dhidi yake na kumrejesha afisini siku chache tu baada ya kubanduliwa. Mwenyekiti wa kamati hiyo Boni Khalwale akisema kuwa madai yote hayakuwa na ushahidi thabiti. Chidney Chazima ana maelezo zaidi.
Huku taarifa zikienea kuhusu kuponea chupuchupu kwa gavana Kawira Mwangaza, wakazi wa Meru walizipokea kwa furaha na simanga kwa viwango sawia.
MCA wetu saa hii wakubali, kwa sababu Mswahili alisema ukishindwa kupigana na yeye join them.
Mimi langu nilikuwa nataka gavana wa Meru County Mheshimiwa Kawira Mwangaza aende nyumbani. Kwanza kabisa gavana ana rafiki.
Na imeonekana yale mambo MCAs walikuwa wameleta pale Seneti yote ilikuwa ni mambo ambayo hayana msingi, ilikuwa ni mambo ambayo hayana basement.
Baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu baina ya Kawira na wawakilishi wadi wa Meru, bunge la Seneti limerejesha mwanga kwa uongozi wa Mwangaza.
The stakeholders.
Na huku mwenyekiti wa kamati maalum Boni Khalwale akiisoma ripoti kikamilifu na kuyapunja malalamishi hayo 62 yaliyowekwa pamoja na kuwa matano,
Charge number 5, finally, Mr. Speaker, was misconduct relating to nomination.
Kawira hakuweza kusitiri furaha yake, machozi ya furaha yakimbubujika.
The report.
Kesi ya kumng'atua afisini ilitupiliwa mbali.
Member after member, all the 11 members agreed and recommended to this House in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved or substantiated. I thank you, Mr. Speaker.
Na huku akifuatilia mapendekezo ya kipengee cha 33 cha ugatuzi, Spika wa Seneti Amason Kingi aliufunga mchakato huu.
We cannot purport to debate the report. The report, the committee that came up with that report is a creature of this House. By extension, it is the Senate that came up with that report. Having pronounced ourselves through that report, the Senate now stands functus officio. You cannot debate your own decision. And therefore, members, that rests the matter of impeachment of the Honorable Governor.
Bunge likawachwa wazi kwa wale wenye hosia kuhusu mchakato wa kuwaondoa magavana afisini.
We must define after how long should a governor be impeached, and many other challenges, including the constitutional threshold of impeaching a governor.
My advice is that the Council of Governors must look into training of newly elected governors on various issues of capacity. I believe they need to be trained even on very basic provisions of the Constitution, basic provisions of the law. They need to be taken through these courses because I believe elected leaders come from different backgrounds, Mr. Speaker.
Na waliokuwa magavana hawakukosa wosia kwake Kawira Mwangaza.
We have to respect all leaders irregardless of the cadre, whether they are MCAs, whether they are members of parliament. And I would strongly recommend, Mr. Speaker, that this House looks into making a unified law that enables counties to have ward development fund.
Kwa hiyo dada yangu, mimi naweza kukuambia kitu kimoja. Weka kiburi, weka kujidai, weka hivyo vitu vyako vyote ambavyo unafanya mpaka ma MCAs hawataki kufanya kazi na wewe kando.
Na huku Kawira akipunga hewa na kurejelea shughuli za uongozi afisini,
Napenda pia to give thanks to the Senate, the Honorable House, kwa sababu wamefanya haki haswa kwa mimi kiongozi.
iwapo kutakuwa na mgogoro wa kisiasa baina yake tena, basi wawakilishi wadi wanapewa nguvu kikatiba ndani ya miezi 6 toka leo kuwasilisha mswada wa kumng'atua afisini tena. Sydney Chazima, NTV.